Tunajivunia sana kuwa wajomba, japokuwa kama hata mimi mwenyewe na mwili mdogo, lakini napata respect nyingi sana.
Ni kutokana na umuhimu wa mjomba kwa mpwa wake, ilimlazimu msanii mkongwe marehemu Mbaraka Mwinshehe aliyekuwa mkazi wa mkoa wa Morogoro kutunga wimbo uliozidi kuwaheshimisha wajomba ndani ya jamii ya Kiluguru.
Waliotoki mpaka sisi tukubali. Koseni lakini wajomba tuna radhi naye.
Naam, nguvu ya mjomba ikazidi kuota mizizi hadi kufikia hatua mjomba kudaiwa anaweza kuzuia swala lolote lile linalomhusu mpwa wake, na ndiyo sababu ya kuitwa mjomba naye ni mama.
Jambo lolote katika familia, yule mkuu wa koo lile la upande wa kikeni atakachokuwa amekisema yule hapingwi. Na kama zamani walikuwa wanasema kulikuwa na utumwa, mtu aliyokuwa anauza wapwa zake ni mjomba.
Mzee huyu wa kimila kutoka ndani ya jamii ya Waluguru anaenda mbali zaidi na kusema mjomba anaweza kutoa laana kwa mpwa wake na ikampata sawa sawa na laana ya baba na mama. Je, kulikoni?
Yule ni mtoto wa dada yake. Sasa yule atakachokuwa anakisema, iendapo kama mimi na mama yako hatukutoka tumbo moja, basi maneno haya yatapotea bure. Lakini kama wewe na mimi mama yako tumetoka tumbo moja, na wewe hutaki kunisikiliza mimi, na nakwambia kwa faida yako mwenyewe, basi tembea.
Huku mtaani wajomba wanasema bado thamani yao kwa wapwa ipo pale pale licha ya kukua kwa utandawazi na mwingiliano wa tamaduni nyingine za kigeni. Na hiyo ndiyo maana ya kauli ile ya mjomba naye ni mama. Remi Yasinti, TBC, Morogoro.